Gauni gorgeous, kila kitu gorgeous. Bwana harusi no show.
Sasa
Where is bwana harusi Nana?
Kaa tayari kwa Impact Chat.
yani physically kwenye picha unaona kabisa Zamaradi yuko hapa, bwana harusi yuko hapa. Sasa huku ndo ameleftishwa group, sijui amephotoshop.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Ready.
Welcome back to Impact Chat. That was long conversation kidogo, which is funny and all that. Now we are back with Celebrity Tea.
Yes.
Tea, honey, tea. I haven't seen you since you've been on the Chindo Man Festival stage.
Mbona ilitokea mtafaruku?
Jam, what happened? What happened? But that show was bomb. We had fun.
The show was great.
Mimi nilipenda kwanza, yani ile show tulivyoanza tu pale.
Yes.
Unakumbuka Mama C alivyopanda, aka embrace. Yani kama vile alipanda kutu bless.
To bless. That was such a blessing.
There was an energy and a half. Yani alipanda tu akuwepo kwenye ratiba or anything like that.
Yes. Hivyo alipanda kwenye stage ya Warriors, right?
Yes.
Alianza Diwi na Saitmo, akaja sasa Mama C.
Akamkaribisha na rafiki yake anaitwa Sister Wastara. I say, yani that was dope.
Wakaperform in No Sunshine. Man, that was dope. It was heart feeling. It was,
The Burning Siege, you could feel the energy.
you could feel it.
Yeah, that was nice.
Yeah, the energy was.
And then the show ikaanza. And then unaniambia kumbe kulikuwa kuna beef.
Kumbe kuna bifu. Bifu shoga yangu, Watundu wametoka Vatoloko.
What? What?
Watundu wako Vatoloko?
Kwa sasa hivi Watundu ni Watundu, Vatoloko Vatoloko.
Vatoloko Vatoloko.
Mbona hii kuniambia siku ile ama kwa sababu ilikuwa busy, DJ wapi wapi?
Hiyo ni kwanza, hiyo ni recap.
Ehe.
Chindo mwenyewe aongee na JCB jamani.
Watengwa.
Broski.
Watengwa wametengana.
Watengwa imevunja. Aja sisi sio wasemaji wakuu.
Watengwa wametengana.
Kuna kitu.
But what's happening?
What is happening to Watengwa?
What is happening?
JCB hakuwa kwenye show.
Yeah, JCB was not there. I didn't question that because I'm like, maybe ni kind of show, but I don't know.
Kuwepo.
I really don't understand.
Jay hakuwa kwenye show.
Uh-huh. Tell me more.
Dogo Janja alizamwa. Mbona Dogo Janja aliibiwa getini?
Are you serious? Are you serious?
Sio kama nafurahia jamani, Dogo Janja aliibiwa.
Mshikaji alivaa, alipigwa tero.
Alizamwa
Machizo alimweka mahali kwake. Kwa nini?
getini.
Walimtamani tu.
Wamemtamani tu.
Jamani.
Wanamuonyesha kwamba sijui ndo anachuja.
Mambo ya Chindo Festival, Chindo Man Festival haya. Tunapewa 411.
Impact Chat.
Hey, ET, you have to give me more. I need more tea.
Ani
What? So, hebu niambie kwanza, let's go back to Vatoloko in the Watundu.
Watundu.
So, ndio maana siku ile waliperform kila mtu kivyake, alianza kuperform Vato.
Wewe umesahau Watundu walikuwa wanacheka nyuma ya stage wewe.
Vato killed it. Yes, but no, mimi sikufuatilia kwa sababu nilikuwa I was working so much.
Wewe ulikuwa huko, wewe ulikuwa host.
Yes. Nakwambia kuna vitu vingine ambavyo sikuviona. Mimi niko stage na mpresent mtu, vitu vingine huku backstage naonaje Nana, si ndio maana you are there to tell me.
Hani Vatoloko aliperform kivyake.
Nimeona because I present him.
Watundu yes, na Watundu waliperform kivyao.
Yes.
Lakini hapo katikati kuna beef.
Kulikuwa kuna
Alafu kuna muda unakumbuka, kama ukumbuki, Fido alikuwa yuko stejini ana perform.
yeah. Yes.
Alikuwa ana perform Party Tonight ambayo amefanya na Dipa. Akasema oh, na perform Party Tonight, na perform na mwanangu Dipa. Sema yeye mwenyewe kama hajisikii kuja stejini inaweza ikawa poa tu.
Lakini hiyo si town inaeleweka hizo mambo.
Ah, Dipa lakini mbona alipanda stejini?
Yeah. Dipa killed it.
Ndio hivyo sasa kuna vita. Vita inapatikana kati ya baba na watoto.
Jamani. Oh, na utengwani.
Impact Chat ijayo tufuatilie.
We'll come back with this.
We gonna give you the rest of the tea, honey.
Yes, we are going to investigate. What you got today?
Oh, so
Yaani ukisikia tea you have to sit vizuri kwanza.
I'm gonna sit right for this.
Jamani Nana anapenda sana umbea.
Yes, gossip is my forte. Did I just say that?
Yes. A billionaire. You're going to be let's talk about these billionaires.
Yes, because I'm an aspiring billionaire. Rihanna done made the charts.
Jamani na hajatoa nyimbo hata moja the past 3 years.
The album, amesubirisha album.
3 years hatujamsikia, lakini dada tayari bilionea.
Kwanza miaka hiyo uno do miaka mitatu kujiinvest
Jamani kujiinvest inasaidia sana.
Au kadanga.
Mwana hata kama kadanga.
Aja kudanga kuna husika, lakini unadanga kutafuta nini?
Wewe unadanga mpaka unakuwa
Kuweka wapi hiyo hela? Kudanga kadanga shoga yangu, kama ni kudanga tu.
subiri. Unadanga mpaka unakuwa bilionea. I'm here for it.
Hani unadanga, unadanga. Mimi mwenyewe I'm taking notes as we speak.
We all want to be billionaires, eh?
Yes.
Jay-Z anakuambia not only 1, 2, 3 B's.
I say tusitafute tu jamani, tusitafute.
I know, right?
Unaambiwa tafuta hela mpaka group ya familia ni sura yako.
So yes, kwenye group ya familia uwekwe DP. So this is the tea. Rihanna just became the newest female. She's actually the first female, no, not the first.
Yeah.
She's the most paid female art right now.
Artist right now. Yes.
And not because of her music, no. Rihanna ni mwanamuziki mzuri na anafanya muziki mzuri sana.
Fenty baby.
Fenty, her beauty products. Ametoa perfume, ametoa skincare, she has face wash, sijui nini, the whole thing.
Yeah.
Ana ma lip gloss, ma lipstick na nini na nini.
Hebu niambie, unafikiri sasa hivi makeup is such a thing kwa sababu Kylie amekuwa bilionea kwa sababu ya makeup. Same thing Rihanna naye amekuwa bilionea kwa ajili ya makeup. Do you think sasa hivi makeup ndo kila kitu kwenye fashion industry?
Sio kila kitu, kwa sababu labda miaka miwili mitatu iliyopita ndo makeup ilikuwa kila kitu. Lakini sasa hivi hasa sisi wasichana wa Kiafrika kama vile Rihanna tunavyosema, ametoa na katika watu ambao wametoa opportunities kwa wasichana wa Kiafrika ni Rihanna.
Brown skin girl. Ana shade zote.
Rihanna ana shades zote za makeup, kuanzia msichana wa Kisouth Sudanese mpaka light skin ambaye ni 0.5 amechanganyika huku wa wapi. Rihanna deals with all those people.
Yeah.
Amewanini, amewapambania. Juzi katoa perfume yake, ime sell out within a few hours, sijui ni 5-6 hours, she done sold out the whole, inaitwa Rihanna perfume.
Ime sold out. Yeah.
Kwa sababu hivi karibuni kama wiki watu wamekuwa wakisema, wamekuwa wakirudia tweets ambazo zimeenda viral kuhusu Rihanna kunukia vizuri. Rihanna is the most
Yeah, ma celebrity wengi
good smelling artist forever. Yani sijawahi kuona msanii Dave Chappelle sijui, yani hata kwenye Instagram yake alipost video ya dakika nzima, watu wanaomsifia ananukia vizuri.
walikuwa wanasema she smells good.
Kwa akaona kama kila mtu ananisifia nikimkumbatia ananukia vizuri, kwa nini sitoe perfume? Guess what?
Mtengeneze.
Atengeneza perfume within 6 hours
Unafikiri huku kwetu tunakosea nini?
ame sell out. Clout. Tunatafuta sana umaarufu, yani tunakimbiza umaarufu badala ya kukimbiza thamani.
We clout chase badala
Umeelewa eh?
thamani ya vitu.
Hivyo Rihanna hujamuona akipost picha yuko na bwana, hujamuona akipost sijui yuko restaurant gani.
It means mi nimeona mwenzangu, nimeona ni na wanatengeneza kama video.
Amepost akiwa na A$AP Rocky, lakini ni mbili tatu. Achana na
Yaani mi huo mziki nausubiria, wameonekana kama wana shoot music video.
hivyo. Lakini pia one thing I will tell you about Rihanna is Rihanna hapost tu kwa sababu uliona alipost na billionaire.
Apost kwa sababu
Hapost, yani utaona amepost leo kwa sababu yuko na bwana wake, lakini wiki mbili baadaye utaona ilikuwa ni campaign ya hiyo perfume. Yani hapost tu eti kwamba eti kupost kwamba okay, Mrs.
tumekaa tu tunapika
Lema is a sister to me, she's a very good friend, we just chilling. No. Picha tutakayopost sio kwamba eti tutapost tu kwa sababu tumepost.
kwa branding ama ndo branding.
Tutapost kwa sababu hizi miwani tulizovaa labda ni za kwetu ama cheni ama nini, anajibrandi. Ndio hiyo nasemaje, hata kama umedanga basi danga kwa sababu unaokuja kudanga unaishia wigi life nani hii.
Mbuzi choma mimi naziitaga. Hiyo tunasema sababu sisi tuko natural hair.
Yes.
Anyway,
So read and became the, yani Rihanna ndo recent billionaire katika ma artist wanawake, na pia ni ngozi nyeusi, ni mwenzetu anatuwakilisha.
Which is good. Tujifunze, tujifunze.
Tujiongeze, tujifunze afu tujiongeze kinoma, kwa sababu msichana ametengeneza lipstick, ametengeneza perfume,
Na ana serum fulani sijui kuna ile kama sijui face wash, ana vitu vingi vingi.
yani kwenye swala la cosmetics ana line nzima, sio foundation peke yake.
Yeah.
Kuna face wash, kuna toner, kuna bubble bath, yani ana mavitu kibao kwa jina lake. Kwa hiyo so hatujimu kudanga. Mimi mwenyewe kudanga na danganya. Ifike pale.
Fanya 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 basi kwa mafanikio.
Fanya kutafuta unachotafuta kwa ajili ya mafanikio. Si mnamwona Rihanna, people were saying she's a clout chasing bitch, sijui she's only taking these niggas kwa sababu she needs to get their money. Honey, get these niggas money.
Not really, but some of them are. Some of them are, but not really.
Lakini what are you doing with the money you are getting from these niggas?
Yeah.
She done invested the money. She got, amepata profit nzuri. She's with, yuko pale na Kanye na Jay-Z.
And I invest more. Kweli, sasa hivi run the town, it means a whole different.
Run this town means a whole different game.
True.
Kwa sababu mwanzo kwenye Run This Town ilikuwa ni Jay-Z na Kanye. They were singing about running this town because they were the only billionaires in the song.
Speaking of Kanye, Kanye is still, yani Kanye is still on Donda.
But now, okay, Kanye. Taking it back to the arena thing.
Donda is not out yet. Kanye is still on Donda. Ila umeona ile jacket Kanye alikuwa amevaa, the red jacket, ime sold out.
Authenticity.
Ime sold out. People are like, Marketing on another level.
Authenticity. Hivyo hivyo.
Eti jacket tu.
Na ndio maana unaambiwa kuwa wewe. Kwa sababu gani? Kama hivyo Kukas unavyomuona na kofia zake na vilemba vyake.
Swaga zake.
Leo hii Kukas akaamua anatoka na vilemba vyake na kofia zake, unafikiri nani ataacha kununua?
Kwa sababu tunaona umetusurprise.
Kwa sababu tumeshaona vinavyomdrip, vinavyomnini na anavyovipambania.
Tujifunze jamani.
Umeelewa? That's what Kanye does with his brand. Juzi kuna mtu alitoa TikTok inachekesha, akasema zile yeboyebo za Kanye zinauzwa $600. Mtu akasema, "Why are you selling this for such an expensive price?" Akanyanyua kile kiatu, tenga la nguo la kufulia lina ile pattern. Mtu akasema, "Umetutolea pattern ya kikapu cha kufulia." Haya, wewe ambaye una pattern ya sio kikapu tu, mama yako anasuka ukili nyumbani, kwa nini usitoe kitu Kanye alichotoa ukabeng nacho? Unakaa kuja kumdiss Kanye na nini na nini. Let's innovate ourselves, tujiongeze, tuchukue mazuri.
Jifunze mazuri. Yeah. Tusoki mazuri.
Kukas, nasubiria kilemba cha iko sawa.
Cha iko sawa.
Ha, iko sawa.
Anyway, next let's talk about still kinda billionaire Mo. Is Mo a billionaire?
Mo Dewji.
Is Mo a billionaire?
I don't care. At this point sijali.
What? Why? Mo kafanyaje jamani? Hmm?
Anataka kufanya kilabu ni ya kwake.
Kwa nini? Kwa sio yake? Si yake ile jamani.
Ni yake kivipi? No.
Hebu tell me more. Wait, get it? Tell me more about Mo.
I know, right?
Tell me more about Mo.
Watu wamekuwa wakilalamika hapa, wanasema sijui, oh, I'm not even gonna mention names. Huyu msemaji aliyepita wa Simba kwamba amewadhalilisha, ameianika chama, sijui hivi na hivi. Huyu anayekisapoti chama chenyewe amenyamaza.
But let's go back to that kwanza.
Okay, turudi nyuma.
Kwenye hiyo ya msemaji. Alifunguka. Sema kwa sababu hatukuja hapa Impact Chat kama one week hivi we were dealing with stuff. Mshikaji alifunguka.
Mimi mwenyewe ningefunguka, shoga yangu, unavyonijua, ningechamba hata mimi.
Alichamba. But mimi I'm worried one thing.
Yes.
If you leave your job na kuchamba like that, are you ever gonna go ask for a job for somewhere else? Ama kwa sababu mimi kama mwajiri nikiangalia wewe umeacha yule ndo kaacha kazi kachamba vile. Nafikiria nikimpa mi kazi siku akiacha atanichamba vile vile.
Imebidi nikae vizuri kwanza. Mimi mwenyewe nishafanya kazi kwa watu na nikachamba na nikaitiwa kazi zingine. Penye kustahili kuongea watu waongee. Watu wanatumia sana hiyo excuse ya kwamba eti just because ulikuwa unafanya kazi kwa bosi fulani usiongee sana utaonekanaje.
Utaonekanaje?
No, panapofika stahili pa kuongea tunaongea.
Uongee.
Kwa sababu kama Mo amewakandamiza watu wangapi? Amekandamiza watu kibao. Baada ya haya mambo kubumburuka juzi, ndio watu sasa wameanza kufunguka kwamba alikuwa anatudidimiza, alikuwa anatunini. Kwani asojua alikuwa anataka kufanya klabu ya Wahindi nani?
Jamani, jamani.
Asojua.
Okay.
Kile kipindi ametekwa, huyu kaka tunayemsema hapa alimtetea kuliko mtu yoyote.
Alimteteaje sasa?
Alimtetea, watu walikuwa wanaogopa.
But those were shady times.
This is what, yani ukipata, okay, let's say you are going through a shady time.
Yeah.
Mtu anayeweza kukuongelea, kuongea, okay, I'm going to say this in English because this is how I know best. If you are going through a hard time and nobody else can speak for you and somebody comes out and speaks for you, you should respect that person.
Yeah, totally.
That's what I'm saying. Haji was there for this nigga when he was going down. And then today Haji is going down, you're going to act like kwamba wewe sijui ndio nani.
Nothing happened. Lakini ndio hivyo, unatakiwa kibinadamu usi expect wewe kwa mtu mwingine.
Ooh. It's not like,
So Baba Haji yeye alikuwa kwa moyo wake tu, jamani Mo, bring back our Mo, bring back our Mo.
alafu na Haji, na pia Haji alinyamaza kwa muda uliostahili kunyamaza. Lakini walivyomfika hapa, shoga yangu, mimi mwenyewe naropoka.
Mpaka akaamua kuongea. Shoga alifunguka. Alifunguka.
Naongea, nasema yote.
But also, I'm looking at it in a different angle.
Yeah.
Wanaume wengi, they can't stand
Whiny bitch or
they can't stand a powerful woman. Unajua?
that's, yeah.
So inawezekana in one side alikuwa right, wamemwonea and all that, and inawezekana on the other side Manara alianza kufeel some type of way kwa sababu bosi wake ni mwanamke. Kuna wanaume wako hivyo, kuna wanaume wako hivyo, you never know.
Why would you? I agree, there are some men who are like that, but then you are already my boss.
Nasema tu kwa mfano. Yeah.
I know you are my boss. How am I supposed to feel more inferior to you while you're already my, I already know you're up there.
But he wasn't feeling inferior.
He wasn't. That's what I'm saying. These niggas done walivyo mnini hivyo.
Yeah. Hakupenda tu yani vile Barbara sijui Barbara this, Barbara that. Mimi to me it sounds like Sorry, my language. Barbara is such a boss bitch and Manara was not having it. Like, sio rahisi kwa wanaume kustand out. Alafu bosi wako ni mwanamke anakuambia yeah.
Honey, I agree with that. But if Barbara is a boss bitch, but then who was supposed to be bothered was Mo, not Manara.
Especially wanaume wa Kiafrika.
Manara wasn't even fazed about that shit. This isn't Manara and who?
Aren't they related? Mo and Barbara.
Mo and Barbara. Who even gives a shit?
Ah, respectfully. Anyway, okay. That was it for Little Mo. Okay. Next, let's talk about, nimeona Rayvanny jamani kasema anatamani kuoa. Hivi unalionaje hilo? Rayvanny, do you think he's ready to get married? Screw that, kabla hujajibu hiyo. How old is Rayvanny?
Could be 26 or 27.
Do you think he's ready to get married?
I ain't his mama.
I ain't your mama. Anyway, yeah, Rayvanny amesema anatamani kuoa.
I don't know. But, ooh, honey, no. That kid is
Do you think he's clout chasing?
obviously, because where are you go?
Kwa sababu at 26 ni yeah, mdogo sana bado.
Even if he was 29. See, yule mama yake wa mama mtoto wake wa kwanza Fahima.
Yeah.
Si alimuengage kabisa. Kampeleka mpaka kwao Mbeya, mtoto wa watu kamchoresha.
Jamani, hii ndo maana mnanunuliwaga vidumu vya lita 5. Mtu umempeleka mpaka kwenu.
Chomea ndani. Bring this nigga in the house.
Ehe.
So, Rayvanny alimpeleka yule Fahima mwanzo kwao, sijui ni Iringa,
Ehe, maybe he wasn't ready. Mbeya tuliona picha wampeleka Mbeya mpaka kaenda kanisani.
Mbeya, si ndio? Akampeleka kwa mama yake, wakaenda kanisani. Mtoto watu kabadilisha na kubadilisha dini. And they were ready, walikuwa wanasubiria tu ndoa.
Honey.
Hata sijui wakarudi huku, sijui Fahima akabugi nini, ndo kaingia kwa Baby Paula, as you say.
Baby Paula. Chezea Baby Paula wewe.
Akaingia kwa Baby Paula. Sasa kama alimzalisha Fahima, mtoto saizi anakaribia miaka 4, akashindwa kumuoa.
Saizi anatamani kuoa, kakua labda.
Kwamba huyu Paula anatema cheche, ana goli kwamba atamuoa.
No. Yeah, you never know. You never know. You never know. But mimi narudi tena pale pale. I think Rayvanny is too young to get married.
Honey, he's too young.
Now I hope he does not mean to marry a 19-year-old. Yani hiyo itakuwa disaster. Labda ndo kama hivyo sawa unafanya for kama unavyosema labda kiki. Mungu wangu, I need to drink.
We need to pray for our kids because oh.
We need to pray for our kids. 19? No, bado.
Then about this life.
So Rayvanny kwa kweli hiyo kutamani kuoa, hebu elaborate. Umetamani kuoa kwenye video ama in real life?
Au ndo unataka umweke ndani, maana
Because kusema kweli maisha ya ndoa msifanye mchezo mchezo, sio kitu rahisi. Sio kitu cha kusema natamani kwenda kununua kile kiatu kwamba nisipokipenda next day nitakirudisha.
sio mchezo. No, that ain't no game. Nitakirudisha. Mwanamke au sio mwanamke tu, hata mwanaume unavyoamua kuolewa naye. Sio mtu ambaye unaweza ukamchoka siku tatu ukamrudisha kwa mamake. Unatakiwa ukae naye, na ndo ndoa za Kikristo labda ndo zinasema kifo kitutenganishe. Hasa kama Rayvanny ni Mkristo, uko tayari kifo ndo kikutenganishe na Baby Paula?
Kwa kweli ndo kwanza umefungua lebo yako baba, usitudanganye.
You ready, boo? You ready, B?
No, he's not. He's not.
No, honey, you ain't ready for this.
You're not ready. Na marafiki zake kama kweli wanamjali watamwambia ukweli like
Yeah. Yeah, you need to take a chill pill, fikiria kwanza, ujue una.
yeah. Hebu ngoja kwanza. Nimeona Billnass ana mtoto, sio fiance wa nani yule? Wa Nandy.
Mbona kamposti mtoto?
Sio fiance wa Nandy jamani.
Alikuwa hapa katikati pamekuwa na contradictions.
What happened?
Mara Billnass imesemekana sijui hana hela hawezi kumudu Nandy.
Jamani.
Mara sijui Nandy kachukuliwa na kibopa kaenda kumtengeneza shepu Uturuki. Yaani mambo yamekuwa ni ha ha skiri pa pa pa.
Mambo ni mengi mno. Mimi nimeona ile picha nikasema jamani huyu sio fiance wa nani.
Na kitoto chenyewe cheupe kinakuja.
Sasa Billnass kwani si mweupe jamani?
Ndio nasema Nandy mwenyewe ameshakula ka.
Yeah. So unaniambia Billnass yule mtoto sio wa Nandy. Of course kwa sababu Nandy ametoka Nandy Festival sasa hivi hapa.
Haja ku eti tumbo lenyewe vipi?
Exactly.
No.
And I saw another video of Nandy saying ametamani mtoto. Ndio haya mambo tunasema mtu anatamani ndoa kama ametamani viatu. Wewe unatamani mtoto unafikiri ni nyanya yule kwamba yani unaweza tu jamani nimetamani mtoto.
Balenciaga ukamkorosho
Yeah, kwa nini watu siku hizi wanaona kama vile nimetamani mtoto, let me just go get one.
niondoke naye.
Wakati zamani mtu unawaza kwamba
Au labda kile kipindi mamake Billnass, mamake Nandy anavyosema mwanangu hajaolewa, sijui labda ndio ukute na mambo ya mimba alikuwa amebumburuka tena.
labda kwa hiyo mshikaji katoa mahari kwingine afu kaenda kaweka seed kwingine.
Kwani si ndio inakuwaga hivyo?
Wanaume wana mambo mengi, wana mambo mengi sana.
Si ndio inakuwaga hivyo?
He, kalipa mahari huku, seed kapeleka huku.
Ndio wanakuwaga na watoto kiti.
Vidumu vya lita 5 ndo maana vinawahusu, mimi nakwambieni sometimes.
Ti, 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 ti. Ah.
Why would you do that?
I know, right? What the fuck? But anyways,
Yani mi lakini hizi aibu nyingine kweli, mtu unampeka mpaka kwa wazazi wake, alafu kuna dada huko kaenda kakichukua kiseed chap kapita hivi.
jamani, naomba usio kanitenda hivyo. Ndio mimi huyo.
Jamani, Impact Chat, me I'm done for today.
Nimejiset.
I'm done, I'm done.
We done.
Yes, until next time, jamani, don't forget to subscribe, comment and hit the bell. Please tell us unataka kusikia nini, tuongee nini.
Nini kimekuboa? Unataka kumuona Kukas ametoa vilemba?
Sponsors bado tunawasubiri.
Ametoa kofia. Naomi katoa sandals za manyoya.
Yes, cheers.
Woo!
Until next time, Mrs. Lema.
Masai Blonde kwenye microphone, Impact Chat.
Gauni gorgeous, kila kitu gorgeous. Bwana harusi no show.
Sasa
Where is bwana harusi Nana?
Kaa tayari kwa Impact Chat.
yani physically kwenye picha unaona kabisa Zamaradi yuko hapa, bwana harusi yuko hapa. Sasa huku ndo ameleftishwa group, sijui amephotoshop.
Kila wiki ndani ya Impact Nation, Mrs. Lema, Masai Blonde watakuchatisha kwenye Impact Chat. Impact Chat. Get ready. Get ready.